Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, bado tupo jimbo la Bukene, wilaya ya Nzega, ambapo hapa tupo shule ya sekondari Mbutu. Mkuu wa wilaya ya Nzega Mheshimiwa Naitapwaki Tukai amefika shuleni hapa kwa ajili ya kufufua ama kuleta matumaini kwa watoto wasiojiweza kwa ajili ya kuwasapoti katika masomo yao. Na hapa nipo na mwenyeji wa eneo hili, atajitambulisha majina yake, pia tutaendelea. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Daudi Mabula Mambada, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mbutu.
Asante sana. Mkuu wa wilaya anafanya jitihada za kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu, hasa hasa wale wasiojiweza. Wanakuja mashuleni, wanaripoti na pia wanapata mahitaji yote ikiwemo sare, madaftari na vitendea kazi vingine. Hili wewe unalionaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pili tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kutuletea mkuu wa wilaya ambaye anathamini watu.
Asante. Lakini kwa namna ambavyo yeye anafanya, nyinyi kama wenyeji wa eneo hili na wazazi pia wa watoto pamoja na walezi, hili mnalichukuliaje?
Kwa sisi hili limetupa hamasa kubwa sana, na sisi tutahakikisha kwamba tunamuunga mkono na tutahakikisha kwamba hakuna mwanafunzi hapa ambaye atakayebaki nyumbani.
Lakini katika kijiji chako hali ipoje kwa wanafunzi kuripoti mashuleni?
Kwa hali ya kijiji cha Mbutu, mahudhurio ya wanafunzi ni mazuri, yanaridhisha.
Asante sana na karibu SNADAREAL TV.
Haya, asante sana.
SNADAREAL TV. Tukiwa bado tuko hapa shule ya sekondari Mbutu iliyopo jimbo la Bukene wilaya ya Nzega. Hapa nipo na afisa ustawi wa jamii wilaya ya Nzega. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Michael Miamba, ni afisa ustawi halmashauri wilaya ya Nzega.
Asante sana. Lakini tunaona zoezi ambalo mkuu wa wilaya ya Nzega analifanya la kufufua matumaini kwa watoto wasiojiweza katika kukidhi mahitaji yao. Labda hili wewe unalionaje?
Yaani hili kwa mkuu wa wilaya si jambo jipya kwetu, tumeshalizoea na sisi kama watendaji wake tunamsaidia kwa nguvu zote, na kama saizi mimi nina zoezi zito ambalo amenipa la kuwaibua watoto wenye ulemavu kutoka kwenye kaya zile ambazo zimewaficha na kuwaleta kwa ajili ya kuwahudumia. Hivi tu tarehe 9 tumefanikiwa kuwapata watoto 22 na tumewarudisha shule, amewapa zawadi yeye mwenyewe mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hili kwetu sio zoezi geni na tunaamini kabisa Mungu atambariki, na sisi kama watendaji wake tumemwahidi tutatembea na yeye kwa kadri atakavyotuagiza. Asante sana.
Lakini pia tumeona kwamba kuna watoto ambao hawajiwezi na mkuu wa wilaya yeye amewachukua na kusema kwamba ataendelea kuwasomesha na atahakikisha anawasimamia. Kwako wewe sasa umejipanga vipi katika kuhakikisha unasimamia zoezi hili?
Nashukuru sana, mimi namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Nzega. Tulikaa na mkurugenzi akanitengenezea taratibu kwamba mimi niainishe mahitaji ya watoto kwa makadirio ya watoto wale ambao tunawaibua kila mwezi, na kwa bajeti hii tunayotengeneza sasa, Mheshimiwa na mkurugenzi wetu ametutengia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuhudumia wale wahitaji wakiwemo na watoto walio shule na wale waliopata walio manusura wa ukatili, na wafika sehemu tunatakiwa kuwapa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za shule na hata kuwasafirisha. Kwa hiyo jumla ya kiasi cha fedha kilichoandaliwa kwa ajili ya hao wahitaji ni milioni 10. Naamini kabisa mwakani tutakuwa moto zaidi ya hivi unavyoona sasa.
Asante sana. Nini wito wako kwa jamii sasa ambao wewe ni mtendaji katika jamii?
Jamii tunaiasi kila mtoto aliye kwenye familia yoyote. Jamii ni kitendo tu cha kuifikisha eneo la shule lililo karibu naye na kutupa taarifa kwamba huyu mtoto ana mahitaji gani, ili tuweze kumfikishia mkuu wa wilaya na viongozi wetu wetu ili kumpa huduma watoto wapate elimu.
Asante sana na hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kumsaidia mkuu wa wilaya kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum au watoto wasiojiweza wanapata haki yao ya msingi ya elimu. Karibu sana SNADAREAL TV.
Asante sana, asante sana. Karibuni sana pia Nzega.
Asante. Hapa nipo na mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Pokea vifaa vya shule kutoka kwa mkuu wa wilaya. Atajitambulisha majina yake. Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Simoni Mackenzie.
Asante sana. Kwenye mikono yako tunaona umeshikilia madaftari haya, yanatoka kwa nani?
Nimepokea kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Na wewe umejisikiaje baada ya kupokea Madaftari haya
Najisikia amani na furaha sana.
na jitihada anazofanya mkuu wa wilaya hii, wewe unasemaje?
Mimi nasema asante.
Na una yapi ya kumwahidi mkuu wa wilaya ya Nzega?
Nitamwahidi kuwa nitafaulu mtihani.
Na ndoto zako ni kuja kuwa nani?
Mimi napenda kuwa journalisti.
Kwa mwandishi. Asante, usome kwa bidii na Mwenyezi Mungu akusaidie. Karibu sana.
Asante.
Haya, mkuu wa wilaya amefufua, anazidi kufufua matumaini kwa wanafunzi wasiojiweza ama watoto wasiojiweza katika kutimiza ndoto zao za kielimu. Unaitwa nani?
Amos Yangwa Mfwega.
Uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Mkuu wa wilaya ya Nzega amekukabidhi vitendea kazi ama vifaa vya shuleni. Wewe una yapi ya kusema kwa mkuu wa wilaya?
Asante.
Unamwahidi nini mkuu wa wilaya ya Nzega?
Asante.
Unamwahidi nini wewe? Unamwahidi nini? Yaani unaahidi kusoma kwa bidii au unaahidi kwamba labda au na wewe utaacha shule?
Hamna, sitaacha shule.
Ndoto zako wewe unatamani kuja kuwa nani?
Raisi.
Unatamani kuja kuwa nani?
Raisi.
Kuwa rais? Rais wa nchi hii ya Tanzania. Haya, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Okay. Unamwahidi nini Rais Samia kwa kuboreshea miundombinu ya elimu, na elimu sasa ni bure? Wewe unasema nini kwa rais?
Kusoma kwa bidii.
Haya, asante. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, tukiwa hapa shule ya sekondari Mbutu, mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai anaendelea na zoezi lake la kugawa vifaa vya shule pamoja na vitendea kazi mbalimbali kwa wanafunzi wasiojiweza. Na hapa amewagawia ama amekabidhi madaftari, kalamu pamoja na vifaa mbalimbali kuhakikisha watoto wa form 1 wanakidhi mahitaji yao katika elimu. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV.